Klabu akifanya vizuri, ofa zinakuja, au sio? Na mmiliki wa Clatous Chama ni Simba Sport Club. Kama bado ana nia naye, tutamuongezea mkataba, na kama amekuja ofa nzuri, hatuwezi kupinga, tutamsikiliza mchezaji anataka nini. Kama ana upendo na klabu atasalia, kama hana upendo wa kuendelea basi tutamruhusu, kwa sababu mchezaji mzuri lazima itokee changamoto yote, klabu yote Afrika, iwe TP Mazembe au sio bwana, Raja Casablanca, hiyo vitu lazima vitokee. Mchezaji bora lazima kuna kwa changamoto zinatokea. Sisi tumekabiliana nazo, tupo nayo tayari.
Unaiona wapi Simba wewe bila Chama? Lakini unasema kwamba haiko sawa bila Chama.
Sio kweli, sio kweli mjomba. Ile Simba inacheza kitimu, inacheza kutegemeana. Ukisema Simba bila Chama, mimi nakukatalia kabisa kwa asilimia kubwa. Japokuwa yeye ni mmoja kati ya wachezaji muhimu katika Simba Sport Club. Umeelewa? Nakupa mfano mmoja. Angalia mabadiliko mechi ya tuliocheza nayo Biashara, utakuja kuona ubora wa wachezaji wa Simba waliokuwepo. Umeona? Watu wengi wapo kina Kaata, kina Morrison walianzia benchi. Umeelewa? Lakini wamekacheza na mtu kama Chama akacheza. Sio kama Chama alikuwa anashindwa kutoka, anaweza kutoka ila tu tuonyesha kila mtu apate nafasi ya kucheza, kila mmoja. Na maana Simba ina wachezaji wengi wenye quality aina ya Chama. Ukizungumzia Larry Bwalya, umeona Larry Bwalya ni mchezaji mwenye kiwango kubwa. Ukisema kuna klasi ya wachezaji yupo klasi A au B kama sikosei, pamoja yeye na Chama. Ndio ukiangalia hata national team yao walipotoka Zambia, Larry Bwalya saa nyingine huwa anaanza, Chama yuko sabu. Umeelewa? Kitu kama hiko tulishakijua kitambo. Ndio maana viongozi wa Simba wakakaa wakajua. Msimu uliopita tulikuwa tunashindwa kidogo kwa sababu unaona Chama anacheza sana, lakini kufanya sabu mchezaji anakuja kumtoa Chama kwa kipindi kile, sababu Chama ipo kwenye fomu, sio kaiba ile ya watu wachezaji tuwasajili kwa kumtoa Chama akae benchi. Ndio maana tukamchukua Larry Bwalya, ana uwezo wa kukaa naye aina moja ya wachezaji kama kiungo. Kama akitokea sabu atacheza, kama akitokea first 11 fresh kwa dua. Lakini zamani ilikuwa tunashinda kumtoa Chama kutokana na nini, yeye alikuwa na kiwango kikubwa sana. Lakini sasa hivi tunao badala kibao. Na Chama Simba anaipenda moyoni kabisa, anaipenda. Ndio maana ukiangalia hata baadhi ya viongozi, mtifuano wa viongozi, yeye akawa anatuletea habari kwamba kuna uongozi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi najaribu kumshawishi aende kwenye timu za utopolo. Hawezi kitu kama hicho. Yule mchezaji, unajua mchezaji wa kigeni anaangalia maisha yake, mustakabali wa maisha yake siku zote. Huwezi mjomba ukawa maisha yako ni magumu alafu uende kwenye ugumu. Umeelewa? Hilo swala hakuna. Umeona? Kwa hiyo kama Chama yeye anaangalia mustakabali wa maisha yake. Nakupa mfano mmoja. Morrison ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana. Tusimbeze, huu ni ukweli. Kuna wachezaji ambao kwa class A, B, Morrison mtoi. Umeona? Kwenye Afrika umtoi kwa class A au B. Lakini muangalie mazingira alikuwa anaishi pale Jangwani, mpira wake anavyocheza. Ana kiwango kikubwa sana, lakini unakuta mahitaji yale amtimizii. Hiyo ilichangia hata kuwa na nidhamu, discipline ndogo katika timu. Lakini amefika Simba, unaona hata ile sura yake na bashasha, nywele zake zimekubali. Bwana. Umeona kabisa ndevu nini imekaa, yani wewe nimekubali, Super Black imekubali. Unaona sasa huyu hapa ana kitu fulani alikuwa amekikosa. Ana Jangwani ambao sio. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Unajua angalia maisha ya utopolo wanavyoenda ni kudanganyana, yani kudanganyana, ukweli uwazi hauweki sawa. Kuanzia wachezaji, viongozi wanaficha.
Tukiachana na hilo la Chama, unamuona Meddie Kagere kuwa mfungaji bora tena msimu huu?
Namuona ya. Japokuwa kutakuwa na changamoto mbalimbali. Nafikiri mwalimu kalifanyia kazi, ndio maana mechi ya Biashara alianza. Ndio mchezaji bora kidogo atakaa nje kwa plani ya mwalimu, lakini akija na plani B akifanikiwa kumwanzisha atamwanzisha. Lakini kama unaona kama mechi ya Biashara alishagundua mwalimu kama kuna kitu fulani anakimisi kutoka kwa Kagere. Ndio maana Kagere alimpa hata mechi dakika kama 60 au 70, amwangalie na kitu gani cha ziada. Alafu zeni aanze kufanyaje kwa test yao na wengine. Kwa hiyo changamoto katika ufungaji sisi ndio tunataka kama Simba na Simba tusimtegemee mtu mmoja, au sio bwana? Na Kagere, hata Kagere ukimzungumzia Kagere mwenyewe yuko na happy. Unaona kama mechi ile alianza akamkumbatia Mugalu, bwana mimi natoka, kafanye kazi mjomba. Hajakuja kutalii hapa, amekuja kufanya kazi. Au sio bwana? Fanya kazi, maisha yaendelee.
Hiyo mpya Babra, kuna habari kwamba alikuwepo Misri Al-Ahly kule akiunganisha undugu wa Simba na Al-Ahly. Kuna taarifa hizo?
Ya vipo nazo hizo.
Aha, wewe unazungumziaje hilo? Unaona kutakuwa kuna mwanga mbele katika timu mbili, kwa maana ushirikiano na Academy amesema kuna vitu wanaofanya. Hebu tupe maoni yako.
Kwanza mimi nafurahi sana. Nafurahi sana. Nafurahi sana. Unajua Simba sisi tuna future yetu ambayo tumejiwekea. Tuna ndoto ya kuwa kama Al-Ahly, Zamalek, wapi timu zilizoendelea. Unajua ukiwa siku unasemaje kitu kimoja, ukiwa unatembea na mwizi na wewe utakuwa mwizi. Useme sio sasa sisi mabingwa lazima tutembee na mabingwa wenzetu tujue wamefanyaje ili tupate kuendelea. Ndio maana Babla amefanya hivyo, kashajua kuna kitu fulani ambao sisi hatuna, Al-Ahly anacho ambao kilikuwa kinatutesa sana kwenye hata kwenye michuano yetu ya klabu bingwa. Ndio maana inabidi tumeenda kwa Al-Ahly watuambukize kile kitu wakilete pale Msimbazi. Umeelewa? Tufanye vizuri mjomba. Mimi nafurahi sana na mambo mazuri yanakuja kwa huyu CEO wetu Babla. Namshukuru sana. Mungu amzidishie.
Una imani kwa Babla kwamba anaweza kaivusha Simba katika sehemu ya juu?
100% mjomba, 100%. Kama muda mchache tu ndani ya uongozi wake, muda mchache tu kafanya kitendo kama hiki. Kaenda kwa Al-Ahly, wapi Zamalek, niambie huyo jamaa alienda Utopolo, kuna salikana kwenye kiti tu alikuwa anakaa kwenye kiti la naniu tu. Hata safari alikuwa anashindwa huyo alienda Utopolo.
Lakini Mheshimiwa Kigwangalla alimtilia wasiwasi Babla, akasema kwamba ana wasiwasi na uwezo wake kutokana kwamba uzoefu wa uongozi wa Simba. Unazungumziaje?
Yule mwanasiasa anajua mpira. Yule mwanasiasa. Umeelewa? Yule ni mwanasiasa. Siasa na mpira tofauti. Mpira ni kitendo cha wazi, kila mtu anakiona. Ujue siasa na kama mchambuzi na mpira na mwanasiasa tofauti mjomba. Kwa hiyo mimi Kigwangalla cha Kigwangalla kwanza alisema kwa maslahi yake, na hisi kwa maslahi yake. Tumemheshimu kutoka mheshimiwa tu, lakini kwa makateleza kama akiendelea kufanya hivyo kuteleza zaidi hatutomvumilia. Tumemvumilia kwa vitu hivi, mheshimiwa, pili ye ni mwanachama. Sasa kama anataka kuvua wanachama kwa mambo kama haya, tutafanya hivyo sababu wanachama kibao sisi tushavua kwa mambo kama haya ambao hatupo kwenye mstari nao. Kama wanatoka kwenye reli sasa tunawavua tu. Wakaungane na Utopolo. Sasa tupo kwenye tupo hivi.
Tupe wape neno dogo upande wako, nani wapinzani wako ambao wamesema wamejipanga msimu huu na kikosi imara na wako tayari kushindania ubingwa. Wewe unawaambiaje?
Mimi narudia maneno, naambia wana Simba na narudia maneno ambayo anasema mwenyekiti kwamba Yanga ina wachezaji, timu haina.
Topolo.
Umeelewa kivipi? Unajua ukiangalia hata takwimu, tusipige makelele. Tuangalie takwimu za kimpira. Ona matokeo yao wanayopata ndani ya uwanja. Hili swala ambalo lipo la ukweli, mimi naongea kimpira kabisa, kiundani kimpira. Sio yani ile naongea kimpira kabisa. Ukiangalia matokeo wanayopata Yanga hafifu. Hawachezi kitimu nini, hata kocha mwenyewe kama anavyosema kocha ni hii kocha kajitetea vizuri kwamba hii timu imekosa muunganiko. Ndio maana anacheza hata hapa mechi ya nyumbani kwenye kapeti kama zuri ile taifa pale. Kapeti zuri. Matokeo goli moja kweli kwa Yanga ile kweli. Uwanja wa nyumbani. Mbeya City matokeo yake dakika 87 watu wamebadilisha kila mikao. Umeelewa mjomba? Ona sasa Simba atakwambia sisi ni mabingwa. Sisi mabingwa, utofauti tumeacha, yani kuna utofauti kubwa sana kati, kuna asilimia nyingi sana tumewacha. Angalia mechi ya biashara. Ndio utagundua. Na imani kama tunaenda tarehe 18 Oktoba, si ndio? Kama wewe umeangalia ile mechi wachezaji wa Utopolo, nafikiri atakuwa na walibadilisha mikao. Mwenye kushika tama ameshika, mwenye kushika kiuno ameshika, mwenye kushika kichwa alishika, kwa sababu vitu walivyofanya wachezaji wale wa Simba vikubwa sana. Na hiyo wanaenda hata kumtibwa kwenye wanaenda Mtibwa huko. Vichwani vyao wanawaza. Iko ndio matokeo nahisi watapata magoli goli moja au watakosa kabisa hata pointi tatu kabisa. Kwa sababu wana vichwa wanasikiza wachezaji wa Simba wamefanya kitu gani nao wafanye. Wasiige, wacheze mpira wao ule ule, wasiige. Wakiiga wanapotea. Pasi ndefu ni mpira, hawasige mpira wa Simba watapotea, na washauri tu kama uto.